Naitwa Mr. Kimbikimbi. Nataka kuongelea WorldCoin. Kitu ya kwanza, Yesu alikuwa bado ajitayarishe kurudi, lakini sasa hivi ameshaambiwa amuka. Mtu wa mwisho atachukua WorldCoin. Yesu ndio huyo atatokelezea Kenya. Sasa hii mahali tumefika, serikali ya William Ruto inajua WorldCoin ni nini. Na nikirudia chenye Songa Songa amesema, macho wakimaliza kuchukua hiyo kitu, kama bado Yesu anajitayarisha, watu wenye wamechukua WorldCoin wote watakuwa vipofu wote, ikianzia president wao William Ruto. Sababu gani? Macho ni mahali sensitive, na macho ndio imebeba details za mtu. Unaenda unapekua macho moja kwa screen hivi na inaonwa na nani? Biden ndio mnaangaliana kwa kioo, unaweka hivi mnaangaliana Biden. Umeona shetani na macho, utaona tena. Mimi naambia Wakenya, tuko njaa ya, tuko na shida ndio, tuko na gine ufukara ndio, ukame iko Kenya ndio, hatujakataa. Ufisadi iko Kenya ndio, maandamano tukienda tutapigwa ndio, tunajua. Tukijaribu kuongea wengine wanafinywa sehemu nyeti ndio, tumezoea. Lakini njaa isikufikishe mahali unaenda kung'onga macho yako kwa kamera ati ni. Hiyo ni ujinga. Naambia Wakenya, style up. Hii kitu serikali ya William Ruto ndio imeleta. Mnawaambia kuna ile kitu ilikuwa inaitwa Give Direct. Imeletwa na hii njia. Wakenya, kuweni macho na Wakristo. Yesu anarudi. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Biblia inasema kama ni macho yako moja inakupeleka kwa Saitan, ng'oa. Sasa hii macho yako moja usaende nayo kwa Saitan, Saitan akachukua akili. Sasa wenye wamechukua WorldCoin wote ni akili punguani yote. Mama mboga akienda KICC anafukuzwa kama umbwa, na WorldCoin akienda hapo watu wanaweka jam. Nawaambia Wakenya, Yesu amepiga simu, Yesu ameamuka. Biblia inasema Yesu alisema aje? Hata yeye hajui saa yenye anarudi, ni Mungu anajua. Lakini jana tuliconfirm, Mungu aliambia Yesu amuka, anza kuvaa nguo, anarudi. Hapa Kenya mtu tunatarajia mtu wa mwisho achukue WorldCoin. Akishachukua kabla hajakula Yesu para, utaona tu mtu kamefufuka kanakwambia nivurute mkono. Alafu sisi wenye tuko hai tunakufa wote ndio tufufuke tena. Si imeandikwa kwa Biblia? Ya pili nasema hivi, William Ruto, nakushukuru sana. Mtu akifanya kitu msiri anapongezwa. Hapo tuko na wewe kabisa, na sijahama hata unifanyie dawa siami. William Ruto, chenye ulifanya, ulianza na Kindiki, mnyongaji wa Wajaluo, muuaji wa Wajaluo, terrorist mwenye anatera soli ya Wajaluo. Ukiangalia waandamanaji wote wakina Ochieng Onyi Njoro wako kidogo wamesikwa kwa wizi ya kuku. Wakina Onyi wanasikwa kwa maandamano. Ukipata Mutinda, Mutinda ameitwa amesikwa juu ameroga jirani. Njoro anasikwa kwa maandamano. Ukipata wakina Wafula wamesikwa ati wameua kuku ya jirani wakakula mayai. Wakina Onyi wanafanya maandamano. Ni sawa. Sisi Wajaluo tulianza kutetea Kenya 1942. Mpaka sasa hivi tunatetea hii Kenya. Hatutachoka, tumezoea na shida zetu. Hata ukiangalia wenye wanachukua WorldCoin ni wale watu wenye walipigia William Ruto kura. Hao wote ni wa UDA. Kumaanisha akili imeenda. Ya mwisho tukimalizia, mimi kama Kimbikimbi nasema hivi, Wakenya shikaneni mkono na Baba Raila Amolo Odinga. Kumbuka sasa mumeweka kikao, mnaongelea mambo ya sijui nini, sijui bipartisan, sijui sasa watu wenye walikufa wajasikwa, wengine wako mochari, wengine familia wajui watapata pesa wapi ya kuzika hao. Machozi bado haijakauka, macho yetu bado iko na huzuni. Wengi wetu hata sasa hatuwezi function tukipata bibi.
Tunamwaga pi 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 pi. No functioning. Na wengi wetu bado tunalala na uoga. Na saa hii mnafanya bipartisan talk. Mimi nawasema hivi, tafadhali baba, hiyo bipartisan talks inafaa inyamaze kwanza. Wakenya wenye walikufa, wenye wanafinywa, wengine viwete, wengine vilema, tuangalie venye serikali ina compensate hao, wajue hao watu wataishi aje. All of a sudden umepatikana kama umetoka kazi, risasi kwa matako yako pumbulu, risasi ya matako unajua ikipigwa inakuamanga hapa kwa chogo. Sasa hiyo ni songa manyaka chieng. So tunataka compensation. Wamekuwa wakiua watu kila election ikiisha, wanaiba, wanaua Wajaluo. Election ikiisha, wanaua, wanaiba, wanaua Wajaluo. Kwani damu ya Wajaluo ndio inasafishanga Kenya? We are tired. Sisi ni kabila moja na hii Kenya ni yetu wote. Maisha ya Mkikuyu, maisha ya Mjaluo, maisha ya Mnandi, maisha ya Mgiriama inafanana na ya Mjaluo bwana. Na mimi nashukuru Millie Odhiambo, Amilo Gesa Gesa. Juzi alienda kwa mochari, akiangalia huyu ni Manoti. Ai! Akiangalia kando huyu ni Ochieng. Tukakuja City Mochari, tukiangalia ni Otieno, tukiangalia ni Ochieng, na wanapiga mahali mbaya, kama sio kifua wanapiga ubongo pambla. Ai! Mpaka lini bwana? Unajua wakati watu wanaongea inafaa wazingatie maneno ya watu wenye wanaumia. Chochote inaweza fanyika kwa kila mtu. Kukufa ni lazima, kuishi ni bahati. Wakati wengine wanajivunia watu wanaishi Kenya, sisi tunajihurumia kukua Kenya sababu tumekuwa wakimbiaji. Wanandi ni wakimbizi, sisi ni wakimbiaji. Sasa tunatoroka torotoro kwa nchi yetu. Ai! Yawa. Mano ok nyalre. Asanteni sana.
Utaenda peke yako. Raila Amolo Odinga, saa hii bado tuko na mauchungu. Ukikubali handshake, tujashika hata watu. Watu wajapelekwa hata kaburini. Bado tunalia. Hiyo ni kama mwanamke ameua bibi ya bwana yake, alafu bwana yake akishakufa hata hajazikwa ameanza kumienda na masemeji. It means anajua kifo ya nini ya bwana yake. Raila Amolo Odinga, sisi kama watu wa bunge tunasema hatutaki na hatutaki. Asante.